Mapema leo asubuhi, matingatinga ya shirika hili yalikuwepo kusaidia katika zoezi hili pamoja na kulainisha uwanja wa shule hii. Waziri Ngilu na mwenyekiti wa tume ya ardhi Swazuri wakielezea kuwa wamelazimika kuomba huduma za NYS kwa vile hawana vifaa vya kufanya shughuli hii, wakirejelea onyo kwa wanyakuzi wa ardhi.
We just want to warn absolutely those land grabbers that we are not going to talk. Whenever we see them trying to grab some public land like this, and they are trying to erect walls or even construct houses, this equipment will be there to demolish and to finish this kind of nonsense.
There are some people who are allergic to empty space. When they see it, they have to do something to that space. Okay, but you know, you cannot allow that. When you, huu ni ugonjwa mbaya sana, you cannot allow it when the documentation is also there.
Maafisa hawa walielezea kuwa tayari wanashughulikia hatimiliki ya shule hii na huenda ikawa miongoni mwa shule za kwanza kukabidhiwa stakabadhi hiyo. Baadaye Ngilu na Swazuri wakiandamana na mkurugenzi wa idara ya usorovea Kesare Mbaria na mkurugenzi wa NYS Nelson Githinji walifululiza hadi mtaa wa Westlands kwenye barabara ya Peponi ambako ardhi iliyo mkabala na jumba la Westgate pia imedaiwa kunyakuliwa, kando na kuwa ni ardhi iliyo kwenye chemichemi ya mto. Wakiagiza matingatinga kubomoa ukuta uliokuwa umejengwa kwenye ardhi hii na kuharibu mabango ya matangazo. Waliokuwepo wakiona kivuno.
Mali ya umma.
Ardhi hii inatambulika tangu jadi kuvutia juhudi za wanaharakati wa mazingira wakiongozwa na aliyekuwa mwasisi wa vuguvugu la mazingira la Green Belt marehemu Wangari Maathai, waliokuwa wakipinga uharibifu wa mazingira. Baadaye wakaelekea hadi eneo la Lower Kabete ambako inaarifiwa kwa chemichemi ya mto Kibagari imeharibiwa na ujenzi wa nyumba na kuchangia uharibifu mkubwa wa mazingira.
As I've been accused personally of sleeping on the job, from 2008 and 9, we were here with the late Professor Wangari Maathai to stop this construction. It's my responsibility, obviously, to stop this kind of a thing. But when we were here in the year 2009, it is police who tear-gassed me and Professor Wangari Maathai and her team when we came to stop this. Just to say, as a cabinet minister then, that this is wrong.
The commission is required to protect ecologically sensitive areas, and this is one of them. Any wetland like the one we have seen, and river beds, beaches and so on, these are ecologically sensitive. You can see the birds which are here. There are many species of birds here. These are ecologically sensitive. We have to protect them.
Mstawishaji mwingine ambaye hajulikani aliyekuwa amejenga kuta kwenye kipande cha ardhi ya serikali inayodaiwa kunyakuliwa kwenye njia ya Processional karibu na ikulu ya Nairobi alijikuta pabaya wakati matingatinga pia yalibomoa kuta hizi. Je, matukio yaliyoshuhudiwa hii leo ndio mbinu mpya ya kukabiliana na ovu la unyakuzi wa ardhi au ni namna tu ya kurejesha imani ya wananchi katika utendakazi wa maafisa wakuu katika sekta ya ardhi kufuatia matamshi ya Rais? Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.